Mstari wa 6 Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Njia
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
yangu.
Ni kwa njia ya Yesu tu.
Amen.
Na ndio maana tunakualika mahali hapa. Hatuna muda wa kutamka Tanzania Assemblies of God. Tuna muda wa kutamka Yesu. Kwamba Yesu anaweza.
Amen.
Kwamba Yesu anakuokoa. Kwamba Yesu anabadilisha. Kwamba Yesu anafungua.
Amen.
Ukija kwa Yesu utakuwa na akili timamu.
Amen.
Unauri.
Kweli.
Ndani ya Yesu lazima kwenda na Yesu.
Amen.
Yesu ni mtakatifu.
Amen.
Biblia inasema kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Yes.
Na ndio maana tunaomfuata lazima tujivike roho ya utakatifu.
Kweli.
Nina ujasiri wa kusema haya kwa sababu nimeamua kumfuata Yesu.
Hey. Woo.
Nimeamua kuchomoka.
Yes.
Na ndio maana akija mpenzi wangu leo hapa yupo, angekuwepo ningemsimamisha.
Amen.
Ningesema kwa ujasiri ili ujue uyaelewe nayoongea.
Mm. Mm.
Ukiwa na Yesu lazima atakumodoa.
Mm. Mm.
Utakuwa na adabu zote, utakuwa na utii wote, utakuwa na hofu yote ya kimungu ndani yako.
Mm. Kweli. Amen.
Na ndio maana mwaliko huu si kwa ajili ya Wayahudi tu, ni kwa ajili ya wewe Mwanamburu. Yesu anakualika, Yesu anakuita mwanamke mwenzangu, wewe ni wa maana.
Yes.
Na ndio maana Mungu alikuumba, hakuna hasara.
Amen.
Nikwambie wewe ni wa maana, wewe ni chombo chake, wewe ni wa muhimu.
Amen. Amen.
Na ndio maana amekuumba kwa mfano wake, ili umuishi yeye, ili umtumikie yeye, ili umwabudu yeye.
Amen.
Uachane na hiyo mizigo inayokusumbua, inayokulemewa.
Amen. Amen.
Nikuulize jioni ya leo, mzigo wako ni upi? Je, ni ulevi? Unatamani kuacha ulevi, unashindwa.
Mm.
Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako, utashangaa kila kitu kitakaa pembeni, Yesu atakuwa mstari wa mbele.
Amen. Yes. Mm.
Yaani kuokoka ni kuacha dhambi, ni kuweka pembeni vyote na ni kumuishi Yesu peke yake, ndiye Mwokozi wa ulimwengu wote.
Amen. Mm. Kweli kabisa. Kabisa.
Mwanamburu, tumekuja jioni ya leo.
Mm.
Nimekuja nabii wako jioni ya leo.
Amen.
Yesu ana upendo usiotulika. Na ndio maana tumetoka majumbani mwetu.
Mm.
Tumekuja kukuelezea habari njema hizi.
Amen.
Hizi ni habari njema.
Amen.
Heri ukafanya uamuzi jioni ya leo, ukamwamini Yesu, utoke katika mzigo huo, maana kuna hatari ya huo mzigo.
Amen. Amen. Amen.
Unajua ni kuutua wapi? Jehanamu.
Mm-hmm.
Sawa. Yesu anakualika jioni ya leo. Wewe baba unayenisikia, wewe mama unayenisikia, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Mzigo wako ni magonjwa. Je, mzigo wako ni dhambi nyingi zilizokuzunguka? Yumkini hata ugonjwa ulionao pengine ni kwa kumwamini Yesu tu. Unajua kuna magonjwa mengine akiingia Yesu ndani yako anaumba upya. Biblia inaniambia katika Ibrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai na tena lina nguvu. Ukimwamini Yesu linaingia ndani yako, linakuumba siku hadi siku.
Yes.
Litakuumba leo uliookoka, litakuumba kesho, litakuumba na kukuumba.
Amen. Amen. Amen.
Utafanyika mpya kila siku.
Amen.
Utashangaa magonjwa mbali na wewe, utashangaa dhambi mbali na wewe, utashangaa umekuwa mtu kamili unayeeleweka, unayeomba ushauri.
Yes. Amen. Amen.
Nilijitangazia nikasema ndugu zangu walinitenga. Amini usiamini, leo hii, leo hii sawa, wana heshima zote.
Mm. Mm.
Jambo alitendeki bila kuniuliza.
Mm.
Na mimi ni wa mwisho kabisa, wa pili mwishoni. Tumezaliwa 10, wa pili mwishoni, yani wa 9 upo.
Mm.
Lakini kitu chochote hakiulizwi, hakifanyiki bila kuniuliza. Wanamuuliza nani? Mwenye Roho Mtakatifu, mwenye Yesu Kristo, aliyejaa nguvu ya Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Mtu aliyejaa nguvu ya Mungu ana hekima yote, ana maarifa, ana kila kitu, anaweza kukwambia kitu na kikaeleweka.
Kweli kabisa. Kweli. Yes. Mm.
Na ndio maana jioni ya leo, sawa, sio kwamba tumetoroka kazi, hapana. Tumekuja mahali hapa kukuletea habari njema hizi kwamba acha kuteseka na hiyo mizigo.
Amen.
Yupo Yesu Alika mwana mburu anakuita, hata kama una dhambi nyingi kiasi gani, dhambi zako zitapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Amesema nijitwike nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Acha kusumbuka mwanadamu, acha kusumbuka mwanamke mwenzangu, acha kusumbuka kijana. Unatamani kutoka katika hiyo roho. Vijana wa sasa hivi mnamhitaji Mungu kuliko nyakati zingine. Miaka ya 90 na kitu ambayo Bwana amenipa neema kuwapo, hakukuwa na vijana wa namna hiyo. Walikuwa vijana wenye adabu, wenye heshima. Vijana wa leo asilimia wengi sijui wanaelekea wapi. Siku moja nilitafakari, nikakutana na baadhi ya vijana